Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Kristo na watu ulimwengu kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth au pae wa ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Toashi Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki mara nyingine tena kupanda mahali hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ujumbe kwa ajili ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, leo tutaongelea kuhusu wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume, zingatieni sana ahadi zenu mnazowapa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatieni sana ahadi zenu mnazowapa wanawake. Mwanaume anapomfuata mwanamke sasa hivi kwa ajili ya uasherati wake, anatamka mambo ambayo hawezi kuyatekeleza, ambayo hayatekelezeki. Hata kama akiyatekeleza, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni kukosa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza sana kila unachokitamka kwenye maisha yako mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linasema ishini na wake zenu kwa akili. Kwa akili. Chunguza kila unachokitamka, usije ukaingia kwenye vifungo. Kunao wanaume wengi sana wameingia kwenye vifungo na kulazimika kutenda mambo ya ajabu, kisa amemwahidi mke wake. Kwa sababu ya muhemuko wa uasherati, uhemko wa uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasababisha kutamka mambo ambayo hata yatekelezeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke, mwanamke kila unachokitamka mbele ya masikio yake anakitunza na anahitaji kitekelezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza kila unachokitamka mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wewe umeoa kwa ndoa halali, chunguza kila unachotamka mbele ya mkeo. Mbele yako inaweza ikaja hilo neno unalolitamka leo likageuka kuwa kitanzi kwako, likageuka kuwa mwiba kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno unalolitamka leo, kwa sababu ya kuhitaji jambo tu kwake, kwa sababu ya hisia zako, kwa sababu ya ulimbukeni, kwa sababu ya kukosa neno la Mungu ndani yako, unatamka ahadi ambazo huwezi kuzitimiza, na ukizitimiza unaishia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza sana kila unachokitamka mbele ya mwanamke. Chunguza sana. Hebu tusome maandiko tuone neno la Mungu linasemaje kuhusu ahadi. Kipi kilisababisha mtu alipotoa ahadi, kipi kilichomtokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipi kinachotokea mtu akitoa ahadi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Marko 6 kuanzia mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 6 kuanzia mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode alioa mke wa ndugu yake, alimuoa Herodia mke wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya tamaa zake, kwa sababu ya uasherati wake, alitamka ahadi kwa mwanamke huyu Herodia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuki yake kwa Yohana alidhihirisha mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana aliwakemea kuhusu hicho kitendo cha kumuoa Herodia mke wa ndugu yake, akamuoa kama mtumishi wa Mungu ambaye amebeba dhamana ya kuonya na kukosoa na kufundisha neno la Mungu, akaonya kuhusu kitendo kile cha uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea mstari wa 18, kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanaume wengi sana sasa hivi ukimuonya, Bwana Yesu asifiwe sana, ukimuonya anaenda kutafuta kiki kwa mke, anaenda kutafuta kiki kwa mpenzi wake, kwa kahaba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akifika mbele ya mwanamke anataka aonekane yeye ndo yeye, lakini umemuonya kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza sana kila unachokitamka mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19 unasema, naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Akataka kumuua asimpate kwa sababu ya maonyo yale. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wawili hawa, Herode na Herodia, walikuwa wanafanya uasherati na wakahaba wao, wakaonywa kwa neno la Mungu. Herodia akapambana kila njia peke yake bila kumshirikisha mume wake amnase Yohana, lakini ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Herodia ana ajenda kichwani kwake, ana jambo moyoni mwake, amebeba chuki dhidi ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitendo mwanaume alichokifanya kwake na cha kufanya ule uasherati kwa kuchukua mke wa ndugu yake Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke alikuwa na hasira juu ya hilo jambo, akatafuta Yohana akamkosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome maandiko tuone Herode alifanya nini. Alienda akaingia kwenye mtego wa Herodia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku kilichotokea, akaenda akamkamata mtumishi wa Mungu na akaenda kumkata kichwa, na kichwa akakitoa kama zawadi kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma maandiko hapa Marko 6 hiyo mstari wa 20, neno la Mungu linasema, maana Herode alimuogopa Yohana. Herode mwenyewe alikuwa anamuogopa mtumishi wa Mungu. Wanaume wengi wana fikra za karibu, yani wanawahi kushtuka kuhusu hapa ni hivi, lakini mwanamke akizama kwenye ushetani anazama kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitoa ahadi mbele yake ataitaka na itakulazimu, kwa sababu na wewe kuna kitu unataka kwake kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuogopa Yohana akijua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuonywa Herode kuhusu kuchukua mke wa ndugu yake Filipo, kumchukua Herodia mke wa ndugu yake, alipoonywa na mtumishi wa Mungu, yeye neno la Mungu liliingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Liliingia ndani yake, alifadhaika kwa yale ambayo ameambiwa na mtumishi wa Mungu, maana alijua huyu ni mtu wa haki, ni mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. 21 inasema hata alipotokea siku ya kufa, hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, ilipofanyika karamu, wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe lolote utakalo nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke aliyeolewa, aliyechukuliwa kwa uzinifu na Herode, mke wa mtu huyu, mke wa Filipo, alikuwa na mtoto wa kike.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mtoto. Sasa Herode ikafika siku afanye harusi ya kusherekea kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Asherekee siku ya kuzaliwa kwake. Sasa akaita watu wengi, majemedali watu wenye vyeo na wake zake, kila mtu mbele, yuko pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaingia yule mtoto wa huyu Herodia akacheza mbele ya mfalme, akawafurahisha wote na mfalme. Mfalme akatamka, niambie lolote utakalo. Angalia, niombe lolote utakalo nami nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe lolote utakalo nami nitakupa. Alipotamka vile, kumbuka Herodia anatafuta kumuua Yohana kimya kimya, lakini Herode ameogopa na anamuogopa Yohana, maana ni mtu wa haki na mtakatifu. Anamuogopa Yohana, ni mtu wa haki na mtakatifu, neno la Mungu linasema. Lakini Herodia mwanamke huyu aliyemchukua kwa Filipo anamtaka Yohana, anamuwinda kimya kimya. Sasa alipotoa hii nafasi ya kutamka jambo kinyume pasipo kutumia akili, akaitumia hiyo nafasi huyu mwanamke kumshawishi yule mtoto, maana alimtoa pembeni kidogo, akamwambia, akamfundisha nini atake kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo hata kumwambia muombe dhahabu, muombe pesa, akamwambia mwambie nataka kichwa cha Yohana. Anataka kichwa cha mtumishi wa Mungu. Mfalme ameingia kwenye mtego wa mke wake kwa kutoa ahadi ambayo anajua kabisa kuna ahadi zingine hazitekelezeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa vile ni ahadi na ameiahidi mbele ya hadhara, mbele ya watu wote, mbele ya wakuu wote, hawezi kuivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuivunja. 20:23 inasema akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Angalia, hata nusu ya ufalme wangu. Hawa watu walikuwa wanafanya mambo ya udhinifu, wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini angalia shetani alivyo, hana shida na vitu vya dunia hapa, hana shida na vitu vingine, ana shida na nafsi ya mtu, ana shida na kukuingiza kwenye shida, kwenye matatizo, ana shida ya kukuzamisha kwenye dhambi. Huyu mtoto hakuomba, hakushauriwa kuomba nusu ya ufalme, akashauriwa kuomba kichwa cha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maana ndio lilikuwa lengo lake kubwa. Ndio mtu ana chuki naye kwa sababu ya kuonywa dhambi, anataka kichwa cha mtumishi wa Mungu. Leo kuna wanaume wengi, ukimshauri kuhusu familia yake, unamshauri kuhusu mke wake, unamshauri alichokifanya ni kinyume, aenende vizuri kwa mapenzi ya Mungu, anaenda kusema kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti fulani ameniambia hivi, ameniambia hivi. Kwa sababu ndoa yenu mnavyoishi ni kwa uzinifu, ni si kwa mapenzi ya Mungu. Dhambi zimejaa ndani yenu, shetani anaingiza chuki kati yenu. Sasa mwanamke unavyomsimulia hivyo, anaomba jambo kwako, na wewe kwa kuishiwa maarifa, kwa kuishiwa akili, unatamka mambo bila kufikiria, unatamka mambo bila kutumia akili. Umeambiwa ishi nao kwa akili, unatumia akili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia akili kuishi na mwanamke, tumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa hivi, maana umesema nataka lolote nitakalo, tena ukaapa. Sasa anataka kichwa cha mtumishi wa Mungu yule ambaye anamuogopa na kujua ni mwenye haki na mtakatifu. Kichwa chake kinahitajika kwenye kombe pale muda ule ule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Herode alisema nini? Alisema nini? Ila kwa sababu ya jambo aliloliongea lazima atimize ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, akafanya huzuni sana, akawa na huzuni, lakini hiyo huzuni yako baada ya kutokutumia akili na kutaja mambo na kujiapiza kwenye mambo ambayo hayafai, kwenye vitu vya kipuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vitu vya kishetani unajiapiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiapiza kwenye vitu vya kishetani, hata kama ukija kujuta na kujilaumu inakuwa haisaidii. Mfalme alijilaumu, alihuzunika sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake, kwa ajili ya hao waliokuwa wamekusanyikana kwenye karamu, hakuweza kukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara mfalme akataka askari akamuue, akaamuru akalete kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani. Mtumishi wa Mungu akakatwa kichwa kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya ahadi, kwa ajili ya kujiapiza neno mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana kile unachokitamka mbele ya mke wako. Chunga sana. Usisahau neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe anakuonya, ishini nao kwa akili. Ishi na mke wako kwa akili. Ishi na mwanamke kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamke neno ambalo huwezi kulitimiza. Leo hii kuna wanaume familia zao, wazazi wao hawakanyagi kabisa, kwa sababu alitamka neno mbele ya mume wake kuhusu wazazi wake. Alitamka neno mbele ya mke wake kuhusu familia yake. Mpaka leo hakanyagi mtu pale. Hawezi kukanyaga mama yake, ndugu yake wala baba yake pale, kwa sababu alitoa neno kwa mke wake. Aliweka kiapo kwa mke wake. Hawezi kutengua kiapo. Hawezi kutengua, maana ashajifunga mwenyewe. Chunguza unachokitamka. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuendeshwa na hisia. Acha kuendeshwa na hisia. Tumia akili. Tumia akili. Sio kila kitu nakitamka mbele ya mwanamke. Unajiingiza kwenye vifungo ambavyo huwezi kutoka. Nimeona familia nyingi ziko hivyo. Nimeona watu wengi wakiharibikiwa kisa ya kuweka kiapo kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamkataa mama yako, unamkataa baba yako kisa mwanamke ambaye mmekutana wote mna meno 32 mdomoni. Unatumia akili. Wewe huna akili, huna maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna maarifa kichwani. Huna akili, maana neno la Mungu linasema ishini nao kwa akili. Akili gani unayotumia? Huko ni kujipendekeza, unaendeshwa na hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza na Mungu wako. Tubu leo na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Uende kinyume na hivyo viapo. Vunja, hata kama ndoa ikitoka toka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hiyo sio ndoa, ni uasherati tu. Mnazini, mnafanya uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume, chunga kauli zenu mbele za wanawake. Chunga kauli. Halili kila neno unaloliongea. Kila neno ambalo unataka kulitamka kwa mwanamke, lichunguze kwanza. Lichunguze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuja kuchomoka baadaye. Sio kisa umempata eti sasa huyu nilikuwa natafuta mwanamke ana shepu, nimepata mwanamke mwana shepu, anaweka madawa ya nywele, analaza mpaka mgongoni huko, ukaanza kupagawa, ukaanza kuendeshwa na hisia, unatamka mambo yasiyofaa. Unaanza kusilibia ndugu zako kuja kwako. Fulani bana, simpendi, simpendi mama yangu, simpendi baba yangu, sipendi ndugu zangu mimi, sipendi mtu akanyage kanyage hapa, kila mtu akae kwake. Unaongea mbele ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayalipia hayo. Wewe unaona unaongea kama unajifurahisha, lakini utayalipia.
Lazima yatalipiwa, lazima tayadai kwako. Yatamke tu, tengeneza na Mungu wako, rudi, chunga kinywa chako, ishi nao kwa akili. Mungu akubariki sana.